Marioo ni mwanamuziki mzuri sana. Kwangu mimi nikimrate yeye na Harmonize, Marioo yuko vizuri sana kwenye kuandika, yuko vizuri sana kwenye melody. Alichomzidi Harmonize Marioo ni tayari amekwisha toka, tayari anafahamika.
Harmonize alichomzidi Marioo.
Ndio hicho, amekwisha toka, anafahamika. Lakini ukikaa na Simba kuna mbinu ndogo ndogo za kibiashara za kujiweka sokoni. Hicho ndo ambacho Harmonize amemzidi Marioo. Lakini Marioo ni mwanamuziki mzuri sana.
Kwamba Hamo tayari ameshajifunza vitu vingi kwa Simba ambavyo Marioo hana kabisa.
Yaani anajua namna ya kujiweka sokoni, anajua namna ya kufanya ulimwengu ama East Africa wamzungumzie yeye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo zilikuwa na balaa lake, na ni mara baada ya Chibu kuweza kumposti Marioo. Nadhani pia Mr Pimbi ni miongoni mwa watu ambao walifanikiwa kupata ya time ya kuweza kuiona hiyo. Kwa kuwa niko naye, kwanza tuweze kupiga naye story kuhusiana na hili jambo. Mr Pimbi, ulipata ya time ya kuweza kupita kwenye akaunti ya Marioo
Ya, nimechungulia chungulia nimeona anafurahi kinyama, ana shangwe, shangwe kubwa.
mara baada ya kupostiwa na Simba?
Ah, sio mchezo. Postiwa tena na Simba, Simba wa Afrika. Maana sio Simba tu ili mradi. Simba wa Afrika.
By the way, nimeona unaposema Simba Africa umenikumbusha Diamond ameachia movie ambayo inaenda kutolewa kwenye Netflix. Ni Diamond, Zari na mastaa wote wa Afrika, wachache sana kwa Tanzania alitoka peke yake. Ile movie imeshutiwa Afrika Kusini na ndio itakuwa movie ya kwanza kubeba mastaa wengi na kuingia kwenye mtandao wa Netflix kutokea Tanzania.
Ni jambo kubwa sana. Nadhani sasa kwa wale ambao walikuwaga wananitupia mawe kwamba bana au wale ambao bado hawataki kuamini kwamba Bwana Simba ni mtu ambaye amepiga gap kubwa sana kwa wasanii wenzake. Hivi ni vitu ambavyo vinaendelea kudhihirisha ukubwa wake, vinaendelea kudhihirisha kwamba yeye ni mkubwa. Kufanya kazi ambayo imepenya Netflix sio jambo dogo sana. Tunaona kila mtu anataka kufanya. Tumeona kuna movie imetoka ya Awilo. Awilo Longomba sio mtu mdogo sana, lakini haijapata nafasi Netflix. Sawa. So unaweza ukaona ukikompare hapo ndo unapata ukubwa wa Diamond aliokuwa nao
Na ukiangalia Awilo ni legend mkubwa kuliko Mondi kwa kuanza mziki, kuwahi kufahamika, lakini kwa Diamond mbali na udogo kiumri, still bado anaenda huko.
kabisa. Neno langu ni lile lile ambalo huwa mara nyingi huwa nasema. Huyu jamaa sijui alifikiria nini kujiita Diamond. Diamond unajua almasi kubwa sana.
Ni thamani kubwa.
Kwa hiyo always huwa nasema kuna almasi ile pale, mimi na wewe na wengine tuliokuwepo hapa tunaweza tukavunja miguu kuifuata.
Yeah.
So that's how it is kwa makampuni ambayo yanatoka Afrika, ukanda mzima wote, dunia nzima tuseme kwa ujumla. Makampuni mengi sana sasa hivi yanataka kufanya kazi na DiamondPlatnumz ni kwa sababu yuko vizuri sokoni na mmoja wa wasanii ambao wanajiweka vizuri kisoko ni yeye. Kwa hiyo hilo halina pingamizi.
Sawa sawa. Kwenye issue ya Marioo, turudi kwenye point ambayo mwana Has_Billion pia anatamani kusikia. Uwezo wa Marioo unauonaje by the way? Tuanze na uwezo wa Marioo.
Uwezo wa Marioo ni uwezo mkubwa sana. Ana uwezo mkubwa sana sana sana. Lakini amekosa kitu kimoja tu.
Tuambie ndugu yangu.
Vitu vichache tu amekosa. Mimi naamini kabisa kama Marioo angekuwa chini ya WCB, kama Marioo angekuwa anafanya kazi na Mondi, pale alipokuwepo Harmonize palimstahili kukaa Marioo. Ule ukubwa wa Harmonize aliokuwa nao alistahili kuwa nao Marioo.
Hivi unajua nje tu ya ukubwa wa Harmonize, hapo nitakuja kuganda na wewe. Nje ya ukubwa wa Harmonize, unajua Marioo pia huwa anafananishwa sana na Hamo. Mbali na kwamba Hamo ametangulia, ana brandi kubwa, ana recording label, lakini watu imefikia hatua wanasema Marioo anaimba sana kuliko Hamo, ana uwezo mkubwa kuliko Hamo.
Sijui hii unaliwekaje, kwa sababu unaposema ule ukubwa wa Harmo angekuwepo Marioo, hebu tuchanganulie kidogo wale ambao ni akina mimi na wale wenye akili ndefu pia.
Marioo ni mwanamuziki mzuri sana. Kwangu mimi nikimrate yeye na Harmonize, Marioo yuko vizuri sana kwenye kuandika, yuko vizuri sana kwenye melody. Alichomzidi Harmonize Marioo ni tayari amekwisha toka, tayari anafahamika.
Harmonize alichomzidi Marioo,
Ndio hicho, amekwisha toka, anafahamika. Lakini ukikaa na Simba kuna mbinu ndogo ndogo za kibiashara za kujiweka sokoni. Hicho ndo ambacho Harmonize amemzidi Marioo. Lakini Marioo ni mwanamuziki mzuri sana.
Kwamba Harmo tayari ameshajifunza vitu vingi kwa Simba ambavyo Marioo hana kabisa.
Yaani anajua namna ya kujiweka sokoni, anajua namna ya kufanya ulimwengu ama East Africa wamzungumzie yeye. Umeona hapa katikati fujo nzima ilikuwa ni yeye tu. Hivi vitu kwa Marioo huwezi ukavikuta. Ukubwa aliokuwa nao Marioo ni kwa sababu ya ubora wa mziki wake, sio skendo wa story wala anajaribu kukitoa hiki anakipeleka huko, hapana. Ukubwa aliokuwa nao Marioo ni kwa sababu ya ubora wa mziki wake. Ukubwa alionao Harmonize ni kwa sababu ya ubora wa mziki wake, uwezo wake, plus story za Insta.
Hapo sasa kwenye plus.
Plus story za Insta. Lakini Marioo unamuona alipofika pale ni mziki wake ndio umemfikisha. Uwezo wake binafsi ndio umemfikisha pale. So what if kama yule bwana mdogo angekuwa under WCB anafanya kazi na Mondi
Nadhani nimeanza kukupata. Yaani Marioo yuko pale alipo kwa sababu ya uandishi, kwa sababu ya mziki mzuri na kwa sababu ya ushirikiano labda na wenzake tu. Nadhani ndo unachokimaanisha.
kabisa, jitihada pia zipo. Kwa hiyo yuko pale kwa vitu kama hivyo. So huwa na kuna kipindi fulani nilisikia tetesi tu kama tunavyosikia kwamba anaweza akaenda WCB. Da, sijui anachelewa nini yule bwana mdogo
Kwa hiyo na wewe unawisha ingie
sana, haiwishi hata kesho. Hautamsikia tena Rayvanny, hautamsikia tena Zuchu, hautamsikia tena Mbosso. Kila mtu atatamani kumsikia Marioo.
kwa sababu ya uwezo.
Anaimba vizuri sana bwana mdogo yule. Anajua sana kuimba, anajua sana kutengeneza melody, anajua sana kubembeleza. Na mziki anaoimba Marioo ni mziki ambao maskini anaupenda, tajiri anaupenda. Ni mziki wa kubembeleza. Hakuna asiyetaka kumbembeleza mwenza wake, hata maskini ana mpenzi wake.
Unaambiwa hata vidume pia kuna time wanachoka, anahitaji kuenjoy.
Hao wote unaona wakinatoa kiduku wanapigana ngumi. Ngumi jiwe. Lakini kuna mahali akifika ngumi jiwe anaziweka pembeni, anatulia, anakuwa kama bwege tu. Kwa hiyo nitaka kusema usicheki, kawaida
Brother, nimejaribu kuimagine namna ambavyo Twa alikuwa anamtwanga our brother. Unajua walikuwa na pambano na wamepambana mara nyingi sana. Alikuwa ni yeye pamoja na mpambanaji mwenzake ambaye anajua tunamfahamu sana. Wamekuwa wakipambana kwa mfumo ambao unaweza kujiuliza hivi kuna mtu anaweza kumsogelea? Sasa unavyoniambia kuna wakati ambao anakuwa kama mkate na chai, najikuta na tabasamu.
kabisa, yani anakuwa kama mkate na chai, analainika kabisa.
Okay, sawa. For this time around, kwa unaloliona kitendo cha ukaribu wa Marioo na Diamond kuonekana hivi kinatupa picha gani? Kinatupa faida gani kwa Marioo? Lakini pia kinatupa picha gani kwa Simba?
Kwanza ni mtaji mkubwa sana kwa Marioo kufanya kazi na DiamondPlatnumz. Kwa kuweka tu in shortcut way, angalia watu wote waliofanya na DiamondPlatnumz wamenufaika, kuanzia Shetta, Nay wa Mitego na wengine wote kibao. Wote waliofanya kazi na DiamondPlatnumz, mwangalie na Vikenzo, baada ya kufanya kazi na Diamond ndo wameanza kwenda international level. Kwa hiyo na wana maisha yao.
Na wana maisha yao.
So kufanya kazi na DiamondPlatnumz inakusogeza sehemu. Sitaki kusema hawakuwa wakubwa. Mwangalie huyu bwana wa Vanessa.
Juma Jux.
Baada ya sugua sugua ile na Diamond kidogo,
Na ndo nyimbo ambayo inaongoza kwa kuwa na watazamaji wengi kwenye platform zake zote.
you see. So tunamwombea mema Marioo, tunamwombea mazuri, ashikilie asiachie.
Sawa sawa.
Yeah.
Has_Billion, una lipi la kuongea? Nilikuwa na Mr. Pimba, of course amefunguka vitu vingi, nadhani pia umemsikia na wewe pia umetazama kile ambacho amekifanya Mondi na Marioo pia at the same time. Tuambie kwa njia ya comment. Kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha na kusogezea exclusive nyingine nyingi tu ambazo zitafuatia mara baada ya hii ya Mr. Pimbi. By the way brother, asante sana.
Thank you.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.